Pekee. Mambo vipi?
Poa.
Tunaambiwa ndio mchezaji wa kwanza kwenda kucheza soka la kulipwa kule Ulaya abroad bila majaribio. Kwanza unajisikiaje?
Hiyo mchezaji wa kwanza mi historia bado sijaifuatilia, lakini mimi sijui kama mi ndo wa kwanza.
Umejisikiaje?
Mimi nimesikia.
Umejisikiaje kwamba kupata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa katika klabu kubwa ambayo ilikuwa inashiriki UEFA?
Nimejisikia furaha kwa sababu hii ni opportunity imekuja na haitakiwi kufanywa, inatakiwa ifanywe kazi. Na hakikisha sitowaangusha.
Ndio, unaondoka nchini kwa maana ligi kuu ya wanawake, unaenda kucheza ligi kubwa. Kitu gani ambacho labda unaweza kuambia wenzako ambao unawaacha hapa kuhakikisha kwamba nao wanakuwa kama wewe?
Mimi naweza nikawaambia kwamba wafanye kazi kwa bidii, wawe na discipline, wasikilize makocha wao. Ndo mafanikio mojawapo ambayo mimi nimeyapata na naamini na wenyewe wakiyafanya kama hayo watafanikiwa.
Ndio, una promise nini wa Tanzania? Maana tumekuzoea Aisha katika timu ya taifa unafunga Yanga, kabla hujaumia ulikuwa unafunga sana. Kitu gani ambacho unawaahidi ukienda kule? Utaendelea kufunga?
Kufunga ni kazi yangu na nimechaguliwa, nimepata hiyo opportunity ya kwenda kule kwa sababu nafunga. Kwa hiyo siwezi kuambia kwamba nitafanyaje, na naweza nikawaambia kwamba naenda kuendelea kufunga kama nilivyokuwa nafunga.
Ndio, Aisha Masaka tunaweza tukasema ni mchezaji ambaye umeweka rekodi kadhaa. Kwanza ni mchezaji wa kwanza wa kike kuagwa rasmi mbele ya umati wa mashabiki wengi katika dimba la uwanja wa Taifa. Unajisikiaje kuona unapata heshima? Soka unaliona linakuwa wapi? Yaani kuona wewe unapata heshima ya kuagwa na watu wengi kama hivi.
Ni jambo kubwa, ni jambo kubwa na ni jambo nimeweka historia. Mimi naweza nikasema nawashukuru sana, wamenionyeshea upendo wa hali ya juu na nitawakumbuka sana kwa upendo wao, na naahidi ninakoenda kule nitaendelea kuwaoneshea upendo niliokuwa nawaoneshea na wataendelea kunipenda hivyo hivyo.
Aisha, leo ni mwaka mmoja wa uongozi wa mama tangu aingie madarakani. Kidogo kwa uchache katika sekta ya michezo, maanake aliwaita mpaka Ikulu. Unamzungumzia vipi labda mama?
Mama anasupport sana soka la wanawake. Ana inspire wachezaji wengi sana kupenda mpira wa miguu, na naahidi akienda hivi kwa miaka minne iliyobakia, wachezaji wengi wazuri watatoka Tanzania, wataenda nje ya nchi.
Cha mwisho cha kumalizia, ongea na mashabiki hapa wa Yanga, washabiki wa Aisha Masaka.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, na waahidi nitaendelea kufanya vitu vizuri na support yao ni kubwa kwangu, na naomba waendelee kunisupport.
Kila la heri Aisha, magoli.
Nashukuru Isadede.